Hii jamii ya Wakalenjin, William Ruto tutagawana na wewe 50-50 kwa uchaguzi ujao. Ti watu waende kwa Kasongo na Ntutu na yule mama county Tonkei na huyu waziri wa familia huyu Soipan. Hata siku moja nilimwandikia Soipan barua, message. Siku Kasongo alikuwa anaingilia mambo ya ndugu yangu. Nikamwambia huyu Kasongo anaingilia ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa na familia complicated kidogo. Kuwa na wake wengi na wengine huko nje watoto wengi. Akaandika will mzuri, akaangalia kila mtu. Sasa Kasongo alikuwa anapiga kelele mambo ya hiyo will. Sasa nikamwambia Soipan, nikamwandikia message nikamwambia mwambie Kasongo ukimuona, sababu labda atakusikiza. Hii will ya ndugu yangu asiipige, vile mimi namjua na kumuelewa, inaweza kumsaidia mbele. Huko mbele. Naambia mimi nimekwambia kama mzee na unajua vile mimi nakwambia. So nyinyi watu ya Narok, tafadhali, vile mlikuwa mnasimama na Raila Odinga, si mlikuwa mnasimama na yeye? Si Mwenyezi Mungu amepumzisha? Sasa tupangane na nyinyi, si ndio? Kwa sababu nyinyi lazima mkuwe na mtetezi, sababu hii jamaa amemezea mate mashamba lenu, amemwangaisha Masai Mara, anataka kuchukua na kila kitu. Lazima muwe na kiongozi ako na nguvu, anaweza linda nyinyi na kutetea nyinyi. Na muomba kwa heshima mnipatie hiyo nafasi. Na kwa hivyo mimi nilisema mkuje ndio tukubaliane, tutembee pamoja. Pahali mnataka watu ya mlima waunge candidate yenu mkono, niko tayari. Hii maneno yote nimetangaza hapa tutafanya, na hatutakubali Kasongo achukue mashamba lenu, hatutakubali muhangaishwe. Na kwa serikali tutapangana vizuri. Lazima mpate waziri, mpate ma PS, mpate kwa parastatal, kwa boards, kila pahali. Na mimi ni kiongozi ambaye anapenda haki, na vile tutapangana tutatembea pamoja. Kwa hivyo mimi ndio niwasikize, nilitaka tu nimfungulie kumwambia kwamba niko tayari na niko na ruhusa ya jamii kutafuta urafiki na mashemeji wetu. Na kwa hivyo mimi nikiongea siongei kwa niaba yangu, naongea kama kiongozi wa jamii na kiongozi wa kitaifa ya kutafuta urafiki. Na nimeambiwa na nimekazwa sana nihakikishe hizi jamii mbili zimeshikana kama simiti, zinatembea pamoja. Mmekubali tutembee pamoja? Mmekubali? Na mimi tayari nimeweka mkono yangu hapo town, nikaweka huyu kijana. Kwa hivyo mimi nimeonesha niko serious. Ama sijaonyesha? Si Wamasai wanatakaka kuona, waamini. Nimeweka mkono, sijaweka. Na bado hii town Narok North taweka, si ndio? Hii Narok East si nitaweka? Hapo West wapi, kila pahali tutasikizana. Juzi mimi nimeweka candidate hapo Emurua Dikirr, si ndio? Si hata nyinyi mlijua mimi ni mwanaume. Hapo kwa watu yake wa Kipsigis. Hawa wa Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Amechukua shamba ya Wamasai, amechukua mpaka ya Kipsigis. Watu ya nyumbani kwao. His own kinsmen anachukua mashamba yao. Watu pale Angata ameua wa Kipsigis. Mashamba yao amechukua, anataka kuweka factory ya sukari. Hao wa Kipsigis wamechoka. Wakaniambia lete mtu ya DCP. Wakapatia kura 10,800, 10,800.
Nyumbani kwake. Na tumekubaliana mtafute candidate ya governor. Kura yenu muweke. Niongeze nyinyi ya mlima. Hao Kipsigis wameniambia hawataki huyu Ntutu. Wamesema Riggy G tuoneshe njia. Kura ya mlima na Kipsigis na nyinyi, governor asubuhi mapema. Senator asubuhi mapema. Sasa alikuwa anasema mimi ni mkabila. Wewe Kasongo, nikuulize swali pahali huko. Hii kura ya Kipsigis 10,800 mkabila alitoa wapi? Kutoka watu yako. Watu yake wale wanaongea lugha moja ni watu yangu. Hii jamii ya Wakalenjin, William Ruto tutagawana na wewe 50-50 kwa uchaguzi ujao. Kwa sababu amewadanganya hata kuliko nyinyi. Huko hakuna barabara, hakuna maji. Tena amevamia mashamba ya Kipsigis. Katika South Rift, the Kalenjin nation is crying. Na ndio mimi nimeambia watu wangu msilaumu jamii ya Kalenjin. Wameumia kama Wakenya wengine. Shida yetu si jamii ya Wakalenjin, ni mtu mmoja anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. That is our problem. Na mimi nataka kuambia watu ya Narok, muishi vizuri na jamii ya Kipsigis, muishi vizuri na Wakikuyu, muishi vizuri na kila jamii. Zote tumeumia kwa hii mtu mmoja. Kwa hivyo hatutaki mtu alaumu watu ya Kipsigis, watu ya Nandi, watu ya Tugen. All of them are crying. Wanataka niwafungulie hapa waanze kuja madelegation. Na nitawafungulia. Na tayari wazee wa Kikuyu wamekuwa hapa jana kiama kiama. Na wameniambia wanataka kufungua mazungumzo na wazee ya Wakalenjin. Kwa sababu hizo jamii mbili hazina shida na hatutaki shida yetu na William Ruto iingizwe kwa jamii. Kwa hivyo Wakikuyu wamekuwa hapa, wazee wameniambia tunataka utupatie ruhusa tuanze kuketi na wazee ya jamii ya Wakalenjin, na nimewapatia ruhusa, na watakuja hapa, wanaitwa Talai Elders, watakuja hapa kuniona. Ndio wazee ya Wakalenjin, wazee wa Kikuyu waanze kuongea, wazee wa Masai tuanze kuongea, wazee wa Kisii tuanze kuongea. Hatutaki huyu Ruto akishindwa alete fujo na furugu katika Jamhuri ya Kenya. Na hawa Wakalenjin wameniambia akishindwa, hata akiwaambia watoe fujo hawatakubali, kwa sababu hakuna kitu wamepata kwa serikali yake. The Kalenjin community has told us, vile aliwaambia watoe fujo 207, mwaka ujao akifukuzwa na Wakenya hawatakubali kutoa fujo, kwa sababu hata hawa wameumia zaidi kwa serikali yake, hakuna kitu wamepata. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wakenya wote wakae kwa amani, na hasa jamii ya Wakalenjin. I am very happy, nataka kusema asante. Ile ripoti mmenitumania ya kwamba hamtakubali kupelekwa kwa vita, kwa sababu hata nyinyi hamjapata chochote kwa hili serikali. Nimeshukuru sana, na nimeambia kiama kiama waanze kuketi na wazee ya jamii wa Kalenjin waanze kuongea, ndio tuweke Wakenya wote pamoja, na shida ya mtu mmoja.